Kiongozi wa chama cha ODM Oburu Oginga amewajibu viongozi wa mrengo wa Sifuna waliokuwa wakimtaja kuwa mdhaifu, akisema bado ana uwezo na nguvu ya kuendelea kuiongoza ODM. Akizungumza katika mkutano wa wajumbe wa ODM uliofanyika Kisumu, Oburu amesema viongozi wa chama wanapaswa kushirikiana badala ya kuendeleza mgawanyiko ndani ya chama hicho. Wakati huo huo, mwenyekiti wa ODM Gladys Wanga ametetea mpango wa chama hicho kushirikiana na serikali, akisema hatua hiyo inalenga kuhakikisha maendeleo na maslahi ya wananchi yanazingatiwa.
You cannot just talk against the party policy and you still expect to hold high office in the same party. You cannot. You cannot. You think we are weak. We think we are weak. You think Oburu is old. You think Oburu is weak. I can assure you I am not weak. Old is gold. Yes. And you people should just, if they want to fly, they can fly. But if they want to come back to the party, we shall admit them, but readmit them. But they must know that when they come, they come with a tail which is coiled, a coiled tail. And they cannot think that they will start from the top. They will not start from the top.
Number one, our unity as a people. Number two, how do we strengthen this party at the grassroots? Seeing that the party of ODM is one indivisible party. Movement. Number three, the future of our party and how we obtain political power through constitutional means, which includes coalitions with other like-minded parties.